Basi twende tukaangalia taarifa nyingine kwa mwanamke mmoja mzee anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 70, mkazi wa mtaa wa Mbilani, kata ya Kidongo Chekundu pale manispaa ya Tabora, amenusurika kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali akituhumiwa kumuua binti wa miaka 25 mkazi wa eneo hilo aliyefariki wiki 2 zilizopita, hali iliyosababisha taharuki na mvutano mkubwa kati ya viongozi wa serikali na raia wakimgombania bibi huyo. Tukio hilo limetokea Disemba 17, 2025, akidaiwa bibi huyo alifika katika familia marehemu kwa ajili ya kuomba msamaha kwa tukio analodaiwa kushiriki la mauaji ya binti huyo na kupelekea familia hiyo na watu kutaka kumshambulia kabla ya viongozi wa serikali hawajafika na kudhibiti jambo hilo na kisha polisi kumchukua. Alimuua muuaji. Sasa tusikilize hii taarifa hapa.
Silali mimi.
Kwa upande wa mama mzazi wa marehemu Agnes Focus anaeleza ilivyokuwa.
Nikasema kumbe wewe ndio ambao uliokuja kuniua mtoto wangu. Akasema sio mimi mchawi, niliagizwa. Naomba unisamehe. Mungu mwenyewe anasamehe na mimi naomba unisamehe. Mimi ndio nikamkuja kumshika hivi, akaanguka chini. Kidogo watu wakawa wamekuja, mimi nikaanza kulia. Wakasema usimguse huyu bibi. Ndio nilichokuwa namwambia, alikuja kuomba msamaha wa nini?
Wewe uliomba msamaha kosa gani?
Nilikuwa nimeomba pale pa shamba nilime, ina maana kulima pale ni kwa bure, ni shamba. Ndiye akasema wewe ndio ni mtoto wangu, mimi narogaga ebishewa Yesu.
Imeonekana kwamba kuna bibi amepita hapa kwenye mji ambao umepatwa msiba wiki iliyopita. Sawa. Kwa hiyo bibi katika pita pita zake akawa akafika kwenye huu mji. Kufika kwenye huu mji akaanza kuongea mambo ambayo yanahusiana na msiba ambao uliotokea. Kwa hiyo maneno hayo yaleta tafrani sana hapa, yule mama kupiga kelele na kisha wananchi kuweza kujaa na kumtuhumu kwamba huyu bibi itakuwa ndio mchawi ambaye amemuulia mwanaye. Mpaka sasa hivi huyu bibi hajaumizwa na mtu yoyote wala hajaguswa na mtu yoyote. Tumepambana sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa. Bibi nilikuja kugundua kwamba bibi amelewa. Kwa kama bibi amelewa, mtu yote mlevi, afu umri wa miaka 70 na kuendelea, maana yake akili inarudi utoto, kwa anaweza kuokoka lolote. Kwa hiyo nikatambua kwamba bibi huenda pombe ndio imepelekea aongee vitu vya namna hiyo.
Umemsikiliza bibi huyo? Huyo kiongozi wa serikali za mtaa anasema hivyo.
Nimesikiliza. Na kabla hakuongea hapo nilikuwa najaribu kufikiria vivyo hivyo kabla ya kiongozi hakuongea kwamba bibi wa miaka 70 tayari ni mzee. Inawezekana kabisa kwamba huenda, kabla sikufikiria kwamba inawezekana kawa amelewa, nikajaribu kuwaza kwamba huenda pia kwa sababu kuna umri fulani ukishafika unajua akili inarudi utoto. Wengine akili huwa zinaruka kabisa, zinakuwa zinaingia na kutoka.
Kwa hiyo inawezekana kwamba bibi sivyo vile wanavyomfikiria.
Wanavyomfikiria yeye.
Na mfano labda ni kweli. Inawezekana bibi kweli
Kweli amemuua kiuchawi kama anavyosema. Inawezekana pia kwamba ikawa amehusika. Sasa unajua bwana, roho ya mtu sijui niseme nafsi inakuwa inakusuta, sijui niseme inatafuta, Unaropoka tu, yes.
Unajikuta unaropoka tu yani.
Kwa hiyo yote yanawezekana. Lakini kuna umri ambao ukifika kwa wazee wetu bwana, akili huwa zinaingia zinatoka, anaweza kufanya mambo ya kitoto kabisa.
Utu uzima wale wenyewe ushakuwa mtu mzima anakuwa kama mtoto yani.
Utu uzima ukishaingia.
Kwa hiyo wamsamehe tu au?
Wafanye uchunguzi.
Lakini sasa shida hata ukifanya uchunguzi ukishagundua kwamba ni kweli, sheria haitambui uchawi, ndio tunarudi pale pale.
Haitambui uchawi.
Na ukimpiga hiyo umekosea, una kesi, unaona shida inakuja hapo.
Tayari una kesi yako. Yaani ukishampiga tayari una kesi yako.
Okay, basi ndio hivyo msikilizaji, dakika 39 tukahitimisha na taarifa moja ya mwisho hii, tuangalia kimataifa, alafu baada ya hapo tutaenda kuangalia.